Nchi yetu ya Tanzania ni nchi nzuri sana, yenye fursa kwa wote, yenye nafasi kwa kila mmoja. Na kwa hivyo ni wakati wenu ninyi ambao mupo katika kusoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, some kwa makini, msome mkijua na kuwa na matumaini makubwa, na tena nyakati zenu zinazokuja kule mbele ni nyakati nzuri sana, kwa sababu ni nyakati za maendeleo, maendeleo ambayo yanaonekana wazi, tumii nguvu kubwa kuyaelezea. Mkuu wa faculty yetu ya uhandisi Dr. naye pia vile vile katika maelezo yake ameeleza kwa kina sana juu ya mchango ambao ninyi wahandisi mnao kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa Wizara ya Ujenzi ina mambo mengi ya kufanya, sera, sheria na kitaratibu, lakini moja ya jambo kubwa sana ni kwamba Wizara ya Ujenzi ni mlezi wa wahandisi, quantity surveyors, architectures. Ndio maana mbele yenu hapo hapa pia vile vile wasajili kama ambavyo mlivyotambulishwa, yuko msajili wa mainjinia ametambulishwa hapa, lakini vile vile yuko na msajili wa architects na quantity surveyors. Kwa hivyo sisi tunayo imani kubwa sana ya kwamba changamoto zetu nyingi zitatatuliwa na wahandisi, na wahandisi mnao jukumu hilo la kuhakikisha kuwa zile changamoto nyingi zinazoikabili nchi yetu, zinazoikabili taifa letu zitapata suluhu kupitia kwenu. Na ninyi wahandisi wanafunzi, jiwekeni katika nafasi ya kujua kwamba mnalo jukumu hilo. Niseme kwamba nimekuja hapa na ujumbe wa matamanio ya serikali yetu, lakini ujumbe wa matamanio ya kiongozi wetu, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais Samia anapenda sana ubunifu. Mimi kama waziri wa ujenzi, na ndio maana leo nimefurahi sana kuzungumza nanyi wahandisi, amewahi kuniuliza na nitakupeni swali aliloniuliza. Anasema, waziri, kila mwaka nchi yetu namna tunavyoona tunatumia fedha nyingi sana kwenye ujenzi na marekebisho ya mabarabara, hususan barabara za vijiji. Tunapeleka fedha nyingi sana kwenda kuzipiga greda, tunasafisha. Mvua ikija inaturudisha tena nyuma, na mwaka unaofuata tunatumia tena gharama inawezekana kama ile au ziada. Hilo limekuwa likiendelea. Ile barabara haiwezi kukaa kwa kusema labda miaka mitatu minne, ili zile fedha ziweze kwenda kutumika katika mambo mengine. Ananiuliza mimi swali Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba hivi hamuna ubunifu mwingine wowote wa kiteknolojia unaoweza kutuondosha katika kutumia gharama za kila mwaka zenye kujirejea, ili hizo fedha ziweze kwenda kufanya shughuli zingine za maendeleo katika taifa letu? Mwisho wa kumnukuu. Mambo mawili hapa unaweza ukayaona. La kwanza ni call ya kutaka ubunifu, lakini jambo la pili ni kuona anavyoumia na zile fedha za umma zinazotumika repeatedly kila mwaka. Leo nitapose challenge kwenu wahandisi kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi na vyuo vingine pia vile vile. Natoa hapa donge nono kwa watakaoandika vizuri wakaleta suluhu ya mambo ya namna hivyo, ili kusudi uweze kuwa Ni chemchemu ya fikra chanya za kutatua changamoto zinazokabili nchi yetu.
Na nashukuru pia kupata fursa hii ya kuongea na wahandisi vijana. Na Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa kutupa pia nafasi ya kuungana nawe katika kuongea na vijana.
Thank you.
Na tumefurahishwa sana na inspirational talking uliyoiongea, na imetukumbusha pia na sisi tulivyokuwa hapa chuo pia miaka hiyo. Mimi nimetoka hapa mwaka 98. Wakati huo ilikuwa inaitwa FOE, sio COET. Na nashukuru tena kupata nafasi ya kurudi. Na Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo wenzangu pia wamezungumza, inatia hamasa pia kuona kwamba sasa hivi watu wanazungumza mambo ya kujiajiri tofauti na sisi tulivyokuwa tumepita. Na sisi kama TANROADS tunatambua kweli kuna gap kubwa sana kati ya mchango wa wazawa na katika uchumi wa nchi au katika sekta ya ujenzi. Tathmini zetu za haraka haraka zinaonyesha kwamba kazi tunazozitoa katika sekta hii, takriban 70% ya hizi kazi kubwa zinafanywa na takriban asilimia kama 10 ya foreign contractors, na kazi takriban 30% inafanywa na takriban asilimia karibia 90 ya local contractors. Kwa hiyo inaonekana kwamba ushiriki wa wazawa ni kweli ni mdogo. Na kwa kutambua hilo, serikali imeweka jitihada mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaongeza mchango wa wazawa katika construction industry. Mojawapo ni kupitia mabadiliko ya sheria ya manunuzi, ambapo sheria kwa sasa imetenga kwamba miradi yote ya ujenzi yenye thamani ya chini ya bilioni 50 iko mandated kufanywa na local contractors. Hapo nyuma ilikuwa ceiling ilikuwa ni bilioni 50, bilioni 20, lakini sasa hivi serikali imeongeza hiyo ceiling kufanya mpaka bilioni 50 ili kwamba kuhakikisha kwamba local contractors wanashiriki katika ujenzi wa miradi yetu. Lakini hiyo tu haitoshi, ni kwamba hata katika hii miradi mikubwa inayofanywa na wageni, serikali imemandate kwamba ni lazima pawepo na subcontracting ya baadhi ya kazi kwa wazawa. Na ikitokea pia ile miradi ya chini ya bilioni 50 imetokea for one reason, amepata mgeni for exceptional reasons, basi ni lazima kwenye timu yake awe na subcontractors au associate au JV ya locals. Kwa hiyo hiyo ndio jitihada ambayo kwa ngazi ya serikali imefanywa kuhakikisha kwamba inaongeza ushiriki wa wazawa. Lakini pia haitoshi kwamba sheria ya manunuzi pia inatenga 30% ya bajeti ya taasisi kwa ajili ya ushiriki wa makundi maalum, na vijana na nafasi kwenye hilo eneo kama kundi maalum, sababu makundi maalum yanaweza akawa ni ya walemavu, ya wamama, ya vijana. Kwa hiyo vijana nyinyi mnaongea kwenye makundi maalum. Kwa hiyo wakati ambapo bado hamjapata uzoefu, tunaweza pia tuka explore possibility ya kutumia hii mlango wa makundi maalum ili nyie pia muweze kuingia katika industry. Hiyo ni njia mojawapo ya kuongeza ushiriki wa vijana. Lakini pia jitihada tunazozifanya ni nyingi kwa kweli. Alitoka kuzungumza msajili wa engineers kwamba TANROADS ni one of the largest employers wa engineers, lakini ni one of the largest trainers pia wa engineers. Ni kwamba tunapopata miradi hii mikubwa, tunapoandaa proposal za miradi mikubwa, tumeweka kama strategy yetu sasa hivi kuhakikisha kwamba tunahakikisha hii miradi mikubwa tunaweka component ya capacity building, ambapo through hiyo miradi tunatenga fedha mahususi kwa ajili ya training ya wahandisi. Tuna ushirikiano mzuri sana na wakaribu na ERB, ambapo tunapo appraise ile miradi na kuweka fedha kwa ajili ya training, basi tuna join hands na ERB ili kuavail hizo opportunities ili waweze ku involve sasa vijana, recruit vijana kwa ajili ya training. Na kuhusu ushiriki wa miradi kubwa kwa vijana, sisi tunawakaribisha sana kwa kiasi kikubwa. Panapokuwepo na mradi mkubwa, let us not shy away mtu approach kwamba kuna mradi mkubwa lakini tunataka vijana wetu wakajifunze. Sio jambo gumu kabisa kuwachukua vijana, hasa kwa mfano walioko mavyuoni, kwenda kuwa expose kwenye hiyo miradi.
na kuweza ku explore technologies zinazotumika kwenye hiyo miradi. Hilo tumelifanya na tunaendelea kulifanya. Miradi mikubwa kama Kigongo Busisi wamekuwa attached wahandisi wazalendo wa kiasi kikubwa na wamefanya kazi vijana wa Kitanzania, na sasa hivi tunaamini kwamba wana ujuzi hata wa teknolojia ambayo ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo tuna jitihada hizo, na kwa mfano mtu mmoja amezungumzia geotextile, ni kwamba kwa nini sasa watu wasipelekwe wakajifunze? Jamani, hilo ni jambo dogo sana. Ni kwamba ni chuo ndio kinachotakiwa kusema tuna wanafunzi wetu wanasoma geotextile engineering, lakini hawajawahi kuona hili jambo linafanyika wapi. Mnaleta barua TANROADS, alafu tuna identify miradi ile ambayo ina geotextile applications na wapeleka vijana wanaenda kuona hiyo technology. Can be a short term kwenda kutembelea na kuona inapofanyika, can be also a field attachment. Kwa hiyo ni kwamba kama ilivyozungumzwa ni kwamba kuna role ya chuo na role pia ya wizara na taasisi zake. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba pia ni summarize kwa kusema kwamba maswali yaliyoulizwa ni mengi na inawezekana tusiende kwenye kila swali kwa sababu muda hautatosha, lakini hii ni summary, lakini tuna commit kwamba tumechukua maswali haya yote. Probably inawezekana hii ikawa pia ni njia ya dialogue, mahali pa kuanzia dialogue. Kwa hiyo tunashauri pia chuo wa compile yale maswali wakati ambapo nasi tumecompile and let us exchange the notes, alafu inaweza ikawa ni sehemu za kuanzia dialogue of how to improve kwenye construction industry, au ni jinsi gani tunaweza tukaanza kufanya labda ambavyo tulikuwa vifanya. Kwa hiyo tumechukulia positively na maswali ni mengi, tuta compile na tutatumia kama a lesson learned or areas of further improvement. Asanteni sana. Asante mheshimiwa.
Thank you. Thank you.